Msidhani wanaoreform ni wale ambao wamevalishwa uniform hapo peke yake. Kila mmoja anafaa areform. We have to change our attitude. Lazima kila mmoja arekebishe tabia zake, ajue ni wapi anakosea, na akirekebisha akawa sawa, huko ndiko kureform. Financially, you have to reform. Socially, you have to reform. Sio masala tu kureform ati la, bali mpaka upande ambao ni wa elimu. Psychologically, elimu yako, knowledge ambayo uko nayo, you have to reform it. Ujue kwamba hivi hapa nilikuwa nakosea, sasa hivi niko sawa. Hiyo ndiyo maana kureform. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne na la mwisho ni transform. Sasa kutransform, ndugu zangu, sasa itakuwa si wewe peke yako. Sasa jamii imerekebika, Kaloleni mzima inang'ara. Baada ya kuanzia hatua ya kwanza, Kaloleni mzima Uislamu utaweza kusemwa na ufahamike. Hata mtu ambaye si Muislamu ukimwambia hadha huwa alislam, anafahamu safari yako imeanzia wapi. Na taraji ndiyo sababu ya kuwekwa hizi CBO. Ili wakati tukitoka nje tunafanya dawa, lazima tuwe clear, lazima tufahamike, tuwe ni watu ambao ni independent, tuwe ni watu ambao tuko free, wajulikana fulani ni fulani fulani na anachozungumzia ni kitu fulani, sio tunaibuka tu watu hawajui tumetoka wapi. Na hiyo ndiyo transform. Hizi transform ambazo huwa mnaziona hizi hazikuwekwa bure, ndugu zangu, yawezekana zikatupa mauidha. Transformer isipopatikana katika mtaa na hali ya kuwa kuna waya za stima zimepita, hata kama utakuwa unaona unapata moto mzuri, yawezekana muda wowote kukabasti shoti kubwa, na hiyo ikaleta hasara maisha yako yote. Lakini transformer kwanza, baada ya kupokea moto, inafanya kazi before you supply, kwanza ina control, ndipo unaweza kutoka moto ambao utafikia mtu na uweze kusaidia kazi ya kuangaza ndani ya nyumba yako. Bila transformer utakuja moto ambao labda ni mwingi, na mwisho utakuharibia nyumba yako na utakuchoma wewe na maisha yako yameharibika. Kwa hiyo twende katika kutransform mpaka tuweze kwanza, la kwanza to confirm, to inform, to reform, alafu ndo to transform. Ndugu zangu, nataraji maneno ambayo nimezungumza yamefahamika. Sina mengi ya kusema isipokuwa nashukuru sana wageni ambao wamehudhuria, vijana ambao wamesoma hapa. Mimi sijanyanyuka kutoa zawadi, lakini nina uhakika nitarudi hapa Madrasat Abul Qasim, na wakati nikirudi ndio nitakuja na zawadi yangu. Hii ndiyo zawadi ya leo, nimekuja kuwaona. Zawadi ijayo nitakuja madrasa na nitawaona rasmi. Shukran, mmeniathiri pakubwa na Allah abariki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.